Ya kimkakati na lengo madhubuti la kufufua huduma za usafirishaji wa mizigo na abiria katika maziwa makuu kwa kuanzia na urejeshaji huduma hizo katika ziwa Victoria. Hiyo ndio ilikuwa na lengo kubwa la serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli ambao sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan amechukua kijiti. Kwa mara ya mwisho usafiri ulisimama mwaka 2014 na kuwa na huduma ya kusuasua sana, na huduma hiyo ya usafirishaji wa mizigo na abiria hasa kati ya Mwanza Bukoba na Bukoba Mwanza kupitia bandari ya Kemondo. Jumla ya kiasi cha fedha ya shilingi bilioni 153 zilielekezwa katika mradi hiyo ya ujenzi wa ukarabati mkubwa wa meli kama ifuatayo, kama ambavyo tutakuwa tunawajuza watazamaji. Ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambao ulitumia shilingi bilioni 22.7, ambapo tayari mradi huu umekamilika na kurejea katika safari zake tangu Agasti 16 mwaka 2020, na inatoa huduma kati ya Mwanza Bukoba na Bukoba Mwanza kupitia bandari ya Kemondo. Unaweza kuona jinsi gani sasa meli zetu ambavyo vimeanza sasa kuingiza pia faida katika ziwa Victoria. Lakini kitu cha pili, Reginald Nesika, tuwajuze watazamaji kwamba ukarabati wa meli ya MV Butiama ambayo nayo ilifanyiwa ukarabati mkubwa ulitumia shilingi bilioni 4.9. Hii tunawajuza Watanzania ili basi waweze kujua ni kwa jitihada gani Rais Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wenzake waliokuwa wanamsaidia walikuwa wanaonyesha namna ya kubadilisha au kutoa kipaumbele katika usafiri wa maji katika ziwa Victoria. Historia inaonyesha kuwa meli hii ilisimama miaka 10 iliyopita. MV Butiama nayo ipo kazini tangu Agasti 16 mwaka 2020 ikihudumu kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. Mradi wa tatu ni ujenzi wa meli mpya wa abiria na mizigo, yani MV Mwanza. Hapa kazi tu katika ziwa Victoria, ujenzi uliotumia shilingi bilioni 39.7 kukamilika kwake. Hii ni meli kubwa kuliko zote katika ukanda huu wa maziwa makuu, na tunajuzwa kwamba ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Ni kwa namna gani tunaweza tukaona serikali ambavyo ilikuwa inaonyesha kipaumbele katika kufufua meli zetu. Lakini meli hii inajengwa na mkandarasi kutoka nchini Korea Kusini, yani Gas Entec, akishirikiana na Kangnam Corporation nayo kutoka Korea Kusini, lakini pia mzawa Suma JKT kutoka hapa nchini Tanzania. Na tunaweza tukazungumza kwamba Reginald Ndesika, ni kwamba serikali yetu ya Tanzania ilikuwa inatoa nafasi kwa wazawa nao kuonyesha umahiri wao katika kufanya shughuli mbalimbali, kama ni za ujenzi wa barabara, kama ni ujenzi wa meli, wanapewa nafasi kwa sababu tunaamini kwamba katika taifa letu la Tanzania pia nasi tuna watu ambao wanafanya vizuri kabisa. Mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama TBC1, ZBC, lakini pia TBC Online, tuko mubashara kabisa, na hapa tunaeleza namna gani serikali ilijikita katika kuhakikisha kwamba kubuni miradi mbalimbali ambayo inapita katika ziwa Victoria. Hadi sasa mradi umefikia 40% ya ujenzi na inatarajiwa kushushwa katika maji ili kuanza kuelea mapema kati ya mwezi wa 8 hadi wa 9 au wa 10 ili kukamilisha shughuli za umalizaji wake, ikiwa ndani ya matarajio ya kukabidhiwa meli hiyo na mapema mwanzoni mwa mwaka hiyo 2020 ilifanyika. Na mtazamaji, mradi wa Chelezo pia ulikuwa unafanyika, pia ulikuwa unaelekea, lakini sasa tukiachana na hilo Reginald Ndesika, sasa tuangalie kitu kingine pia ambacho tunaweza tukawajuza watazamaji ili basi waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. MV Misungwi pia imebeba baadhi ya waombolezaji ambao tutawaonyesha baadaye. Najaribu hapa kuwasiliana na mpiga picha wangu Mbaga anakiwa anaonyesha, lakini pia kuna watu wengine ambao wameamua kabisa kusafiri kwa kutumia mitumbwi. Unaweza ukakumbuka mwanzoni kabisa wakati Dr. John Pombe Magufuli, Reginald Ndesika, alikuwa anakuja kwa ajili ya kampeni, kuna baadhi ya watu waliojitokeza kumsindikiza kama ambavyo sasa hivi tunaweza tukaona. Unaona watu wanaendesha mitumbwi, boti zinaendeshwa pale, lakini kuhakikisha kwamba nao wanasindikiza Msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kule Chato katika mkoa wa Geita. Mtazamaji, sisi tulikujuza tangu awali kwamba chochote kinachotokea tunakujulisha sisi, ili basi usiweze kutazama chombo kingine, tazama tu ZBC, TBC1, lakini pia TBC online ambao tuko mubashara kabisa. Na kama unatutazama ukiwa nje ya nchi ya Tanzania, tunakujuza kwamba hawa nao wamejitokeza. Unaweza ukaona kabisa hapa boti zilikuwa zimebeba watu, na hapa kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenda kumzika mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwako Reginald Ndesika.
Naam, Samahela, hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo walimpenda jemedari wao ambaye sasa anaelekea katika kupumzika katika nyumba yake ya milele. Rais Dr. John Magufuli alifanya makubwa katika kipindi chake cha miaka 5, hasa kubadilisha hali ya kiuchumi na usafiri katika Ziwa Victoria. Kama ambavyo tumezungumza hapo awali, tangu mwaka 2014 shughuli za usafiri wa meli katika Ziwa Victoria zilisimama kwa miaka 6, toka mwaka 2014 hadi mwaka 2020 hakukuwa na mawasiliano yote kwa njia ya maji kati ya Mwanza na Bukoba hadi pale Rais Dr. John Magufuli alivyokuja kusaini mikataba ya kufufua upya na kukarabati meli ambazo zilikuwa zimekufa kwa muda mrefu na pia kusaini ujenzi wa meli mpya ya New Mwanza hapa kazi tu, ambayo nayo iko katika hatua nzuri za ujenzi na huenda ikakamilika mwaka kesho. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Dr. John Magufuli alidhamiria kubadilisha hali za maisha za wakazi wa Ziwa Victoria na ukanda huu wa ziwa.
Pengine mtazamaji angekuwa anajiuliza Reginald Ndesika kwamba mpango wa serikali kwa awamu ya pili, mara tulizungumzia MV Victoria, MV Butiama, lakini mpango wa pili wa serikali wa awamu ya pili katika kufufua meli ni kukamilisha kutekeleza miradi mingine 9 ambayo ni ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba katika ziwa Tanganyika, lakini ukarabati wa meli ya mafuta ya Sangara katika ziwa Tanganyika, lakini ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 400 na abiria 600 ziwa Tanganyika. Unaona ziwa Tanganyika imeanza kuguswa sasa, lakini ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 3500 katika ziwa Tanganyika. Unaona awamu ya pili imegusa ziwa Tanganyika tena, lakini pia ukarabati mkubwa wa meli ya MV Umoja katika ziwa Victoria, ukarabati wa Ukerewe katika ziwa Victoria, lakini ujenzi wa meli kubwa ya mizigo katika bandari ya Hindi. Na wakati huo tumezungumza na ndugu yetu ambaye anasimamia meli zile pale, ndugu yetu Hamisi alikuwa anaeleza namna ambayo yeye kupitia wale wanaomuongoza katika serikali hii ya awamu ya 5 alivyokuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba hata hii meli kubwa ya mizigo ambayo itajengwa itafanya shughuli zake katika bahari ya Hindi itakavyokuwa sasa inaunganisha Tanzania na mataifa mbalimbali kusafirisha mizigo, lakini kukuza uchumi. Na hii yote tunaona ni kwamba serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilikuwa na dhamira ya dhati katika kuibadilisha Tanzania na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa siku hadi siku. Reginald Ndesika.
Unaweza kuona tu ni kwa namna gani hata kampuni ya huduma za meli nchini MSCL ambapo ilikuwa imekufa, kuna kipindi ambapo ilishindwa kabisa kuwalipa mishahara wafanyakazi wake kwa takriban zaidi ya miezi 27.
Ndio. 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 Ndio.
Wafanyakazi wake walikuwa wakiishi bila kulipa mshahara, lakini alikuja na kuamua kuwalipa mshahara wafanyakazi na kuamua kufufua upya ile kampuni na kusema kwamba sitaki tena kusikia kwamba kampuni inaingia hasara, nataka mzalishe, muingize faida na serikali ipate gawio.
Ndio.
Na hivi sasa kampuni ile inafanya vizuri katika Ziwa Victoria.
Ndio.
Meli na vivuko kadhaa ambavyo vilikuwa vimekufa vimefufuliwa. Kwa mfano wamejenga meli ya MV Lemela, MV Chato,
Ndio. Ambayo inafanya shughuli zake pale Kayenze kuelekea upande mwingine kule. Ndio, ndio.
naam, na MV Ukara nayo katika eneo lile ambako meli ya MV Nyerere ilipata ajali.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hivi wana kivuko kizuri, lakini hii yote ni kutokana na maono ya Dr. John Magufuli na uchungu aliokuwa nao kwa wananchi wa Ukara ambao wengi walikuwa wakipoteza maisha katika ziwa Victoria kwa kutumia mitumbwi midogo na kukosa usalama katika usafiri.
Na tunapohitimishia pengine kuzungumza yale tumezungumza sana mengi sana kuhusiana na Ziwa Victoria na namna ambavyo serikali kwa imejikita kuweza kufufua meli zake, lakini hii yote ilikuwa ni ndoto iliyokuwa na mpango, ilikuwa ni ndoto na mpango wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuhusu ufufuaji wa usafiri wa mizigo na abiria kwa njia ya maji katika serikali yake. Na kulingana na mipango hiyo, tayari kampuni ya huduma za meli ilikwisha jipanga kufikia hadi meli 23 ifikapo mwaka 2025. Tumezungumzia namna ambavyo kampuni ya huduma ya meli ambavyo imeonyesha umahiri mkubwa katika kusimamia haya, na kwa hakika hata viongozi mbalimbali, nakumbuka waziri mkuu aliwatembelea kipindi fulani, mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kuna wakati alikuja, walikuwa wanaridhika na namna ambavyo kampuni inafanya shughuli zao. Tayari ndoto za kampuni walishajiwekea sawa kuendana na maono hayo, kwanza kubadilika na kuwa ni shirika la meli. Sasa hivi ni kampuni, lakini walikuwa wameshajikita kwamba hapo baadaye mambo yakiwa mazuri wawe ni shirika la meli, lakini pia tayari kampuni imeshaona mwanga mbele, na kama ndoto hizo zitatimia, basi shirika hili litakuwa ni moja kati ya mashirika makubwa kabisa duniani na pia kuchangia kiasi kikubwa cha mapato hapa nchini Tanzania. Tukiwa bado tunaendelea, mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa ZBC na unayetufuatilia, tunaelekea sasa kuweza kuvuka katika eneo hili la Busisi Kigongo na tayari kwa ajili ya kuvuka kwenda upande wa pili. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunapovuka kule, kama ambavyo waziri mkuu alisema, ni kwamba tutapata wasaa kama dakika kadhaa kuweza kusimama sehemu ambapo mama yake, sehemu ambapo mke wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli alikozaliwa. Kwa hivyo tutasimama hapo kwa ajili ya kuwapa ndugu zetu heshima, kutoa heshima za mwisho katika eneo hilo, na kisha msafara huu utaendelea. Nilikuwa nazungumzia kwamba waziri mkuu alisema kwamba tukivuka tu kuna sehemu tutasimama pale ili tuweze kuwapa wananchi ambao eneo hile Mama Janet alikuwa ametoka, alikulia pale, ili waweze kutoa heshima za mwisho na kisha safari inaweza ikaendelea kuelekea Chato.
Naam, kwa mujibu wa waziri mkuu alisema kwamba tutasimama pale kwa muda ili wananchi wa pale au wakwe zake waweze kupata fursa ya kumwaga, kwa sababu si wote ambao wataweza kwenda Chato kwenda kutoa heshima zao za mwisho, lakini watatumia fursa hii ya msafara kusimama pale kwa muda na majirani zake na wakwe zake waweze kutoa heshima zao za mwisho. Hapa tunakaribia kivuko kinakaribia kutia nanga katika bandari ya Busisi kabla ya kuanza safari sasa ya kuelekea Sengerema na baadaye Geita na Chato. Lakini kama ulivyoelezwa hapo awali, tutasimama kwa muda katika kijiji kinachofuata kwa ajili ya wananchi wa pale kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Mtazamaji, Ziwa Victoria ni ziwa ambalo ni tegemeo kubwa la kiuchumi kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, na Rais Dr. John Magufuli ametoa mchango mkubwa katika kuwasaidia wakazi wa ziwa kuweza kuneemeka kiuchumi kupitia kuimarisha njia za usafiri katika Ziwa Victoria, hususan katika ujenzi wa meli na vivuko na pia katika kupambana na uvuvi haramu katika Ziwa Victoria. Hivi sasa hali ya uvuvi haramu imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, ingawa bado haijamalizika kabisa, lakini huwezi kulinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Imedhibitiwa kwa kiasi kikubwa, na hata wananchi wenyewe wa Mwanza na wanaozunguka ziwa wanaeleza jinsi ambavyo uvuvi haramu umedhibitiwa, na ule mdogodogo ambao unaendelea bado serikali inaweka mikakati ya makusudi kujaribu kumaliza tatizo hilo. Lakini pia kuna wananchi wa visiwani wameweza kupata usafiri wa kuaminika, tofauti na hapo awali ambapo kama nilivyokwisha eleza kwamba kuna kipindi ambapo hakukuwa na chombo chochote cha kuaminika Na cha usalama cha usafiri katika ziwa Victoria, zaidi ya mitumbwi ambayo nao inakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo kwa sababu mengi kati ya hiyo inakuwa haina usalama kwa kuwa haijasajiliwa na haina ule ubora ambao unakidhi viwango vya vyombo vya majini. Sasa tumetia nanga na muda wowote tumeshaanza kuingia nchi kavu na kuelekea katika eneo lile ambalo tutasimama kwa muda na kutoa fursa kwa wakwe zake na marehemu kutoa
Heshima za mwisho.
heshima za mwisho.
Ndio, ni eneo la sasa la Kigongo, eneo la Busisi.
Kwako Mahela.
Sasa tumeshatoka Kigongo, ni eneo la Busisi, eneo ambalo sasa watu ni wengi sana. Mpiga picha wetu Mbaga ataonyesha watu jinsi ambavyo wapo katika eneo hilo, lakini baadaye pia tutakupa nafasi uweze kusikia namna ambavyo watu hawa pia wameweza kupokea msiba huu mzito. Sisi tunazungumza pale ambapo tunatubidi kuzungumza, lakini pale ambapo watu ni wengi tunaacha ili basi uweze kusikia namna ambavyo watu wamepokea msiba huu. Magari bado yanashuka katika MV Mwanza, lakini alikadhalika MV.